Vya nguo na tulikuwa na viwanda zaidi ya 30. Leo hii tuna viwanda vinne vitano ambavyo vinafanya kazi. Ukiona Kilitex pale Arusha kimefungwa, lakini Tanzania China Friendship kimefungwa, KTM kimefungwa, Tabotex kimefungwa. Sasa kitu ambacho mimi naona ajabu kwamba kufanyikiwa kwenye kutengeneza nguo unahitaji pamba ambayo Tanzania inayo, lakini la pili unahitaji umeme ambao unaweza kushindana na dunia. Leo umeme najua wengi wetu tunajua au tunafikiria kwamba bei ya umeme ni kubwa, lakini sisi tunalipa senti 9 za Marekani ukilinganisha na India au ukilinganisha na China, wote wanalipa senti 9, senti 10. Lakini la tatu technology tunayo, lakini la nne tuna labor force ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo inakuwaje kwamba nchi za nje zinakuja kununua pamba yetu alafu wanapeleka China, wanapeleka India, kwa maanake tuna export jobs kwenye nchi hizo. Wapi sisi wenyewe tunatafuta fursa za kutoa ajira. Mimi yani nafurahi sana zaidi ya mambo ya Forbes, nafurahi kwamba kampuni yetu inaajiri watu 35 Tanzania tu kwanza. Lakini la pili ni kwamba mi naona hii fursa ni kubwa mno. Mimi na kiwanda pale Morogoro, nanunua pamba ya Tanzania, nafanya ginning, nafanya spinning, weaving, processing, mercerizing, mpaka dyeing, printing na knitting nafanya. Na ukiona natengeneza mita au na capacity ya kutengeneza mita zaidi ya milioni 100. Ukisema mita milioni 100 unaongelea kilomita 100,000. Sasa leo dunia, circumference ya dunia ni kilomita takriban 48,000. Kwa hiyo naweza kutengeneza nguo kuzungusha dunia mara mbili. Kwa hivyo capacity ya kutengeneza nguo ni kubwa mno. Mi ningeomba naona kuna waheshimiwa balozi wengi sana hapa kwenye Afrika Mashariki, lazima tu focus kwenye kuharmonize external tariff. Hiyo ya kwanza, kwamba ili sisi kama Tanzania tuweze kunufaika. Kwa nini sisi tunazalisha pamba? Kenya hawazalishi pamba sana, Uganda wanazalisha lakini pia hawana viwanda vikubwa. Kwa hivyo sisi tunaweza kutengeneza, tufanye value, tuzidishe thamani kwenye pamba yetu ili tuweze kuajiri watu wengi zaidi na tunufaike kama nchi. Kwa hivyo mimi hiyo fursa ya kwanza ningependa kuongelea. Lakini la pili, kama Mheshimiwa Balozi aliongelea, ni kilimo. Kilimo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania ni nchi kubwa na vijana wengi sana tunakimbilia mjini, lakini juzi nilikuwa nasoma takwimu kwamba watu ambao wako nje ya Dar es Salaam, tuseme wakulima, ni matajiri zaidi kuliko watu ambao wako mjini. Kwa hiyo takwimu ni muhimu kujua kwa Watanzania na vijana kwamba sio lazima kutajirika unaenda kukaa mjini, unaweza kubaki kijijini, unalima, unaweza kulima chochote. Hapo balozi amesema unaweza kulima mahindi, unaweza kulima alizeti, unaweza kulima korosho, kokoa na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nikupe mfano, mimi nimeanza kulima katani. Leo hii mwisho wa mwaka huu kampuni yetu kwenye uzalishaji wa katani itakuwa namba 1 duniani kuzalisha katani. Na tunajua kwamba Tanzania capacity ya kuzalisha katani tunayo, lakini bahati nzuri haihitaji mvua nyingi, kwa hivyo inaitwa kwenye Kiingereza ni semi drought resistant crop. Kwa hivyo unaweza kuzalisha katani au kupanda katani. Yes, itakuchukua muda, lakini baada ya muda unaweza kuvuna kwa miaka 10 mfululizo, na bei ya katani duniani ni nzuri sana. Kwa hivyo hiyo ni fursa ya pili ambayo Watanzania wanaweza kujiajiri pia, lakini pia wanaweza kuwekeza kwenye. Lakini la tatu nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Unajua nimekuwa nasoma kwenye mitandao watu wanaongelea mambo ya utalii, lakini pia hawajaona thamani ya Mheshimiwa Rais ya kuzunguka na kufanya hiyo Royal Tour. Kwa nini? Sasa Hebu tujiulize sisi wa Tanzania, sisi tuna Serengeti, tuna Ngorongoro. Wenzetu leo ukisema Misri, kuna eneo moja linaitwa Sharm el Sheikh. Sharm el Sheikh ni kama ni beach tu, yani ni beach. Au ukiongelea Marrakesh huko Morocco ni beach. Lakini kwa mwaka wanapata watalii milioni 12 mpaka milioni 14. Leo sisi Tanzania tunapata watalii milioni 1.5. Zanzibar wanapata tuseme 500,000, kwa hiyo milioni 2. Sasa hauoni kuna fursa kubwa hapa? Na hiyo pia tukiwekeza kwenye utalii. Kwa hivyo nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa sana. Kwa nini kazi ambayo anafanya ya kutembea duniani na kuomba wawekezaji waje kuwekeza na kutangaza nchi yetu, yani faida yake iko kwenye matrilioni ya shillings. Yani kama sisi tukichukua hii fursa na kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwekeza kwenye utalii, sisi tuna Serengeti, tuna Ngorongoro, tuna Zanzibar, tuna Manyara, tuna Ruaha na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hapa pia vijana wetu wanaweza kupata kazi na watalii wanaweza kuja, wanaleta foreign currency, kwa hiyo inaweza kuleta stability kwenye pesa zetu ya Tanzanian shilling. Kwa hivyo mimi naona kwamba hapa pia kuna fursa kubwa sana. Kwa haya mafupi narudia, la kwanza ni nguo textile, lakini la pili ni uwekezaji wa kilimo hususan mkonge, na la tatu ya utalii.